Ambapo naarifiwa kwamba ilikuwa ni hafla ya kipekee ambapo wenye ulemavu wa kutoona walishiriki katika zoezi la kuwatoa funza waathiriwa katika eneo la Kihumbuini, kaunti ya Murang'a. Shughuli hiyo iliongozwa na shirika la Ahadi Kenya. Ann Ngugi basi ana maelezo zaidi.
Kuwa eneo la Murang'a mtu mzima au mtoto kuvamiwa na funza sio jambo geni hapa, lakini kilichokuwa si cha kawaida ni shughuli iliyojiri hii leo katika eneo la Kihumbuini kule Gatanga. Wanafunzi wa shule ya Thika School for the Blind wakafika hapa katika uwanja wa shule ya Kihumbuini. Kisa na maana kushiriki kusaidia kuwaosha watoto wengi na hata watu wazima ambao wameliwa na funza.
Hii mambo ya funza inaleta ulemavu, na kutoa funza ni njia moja ya kuzuia ulemavu.
Jambo ibuka ni kuwa wenye kuathirika na funza wakati mwingi huishia kuwa na ulemavu wa viwiliwili. Katika pilika pilika zangu hapa nilikumbana na kijana kwa jina Gabriel ambaye hana uwezo wa kuona, japo ana upungufu wake wa kutoona. Aliona ni heri aitenge siku ya leo kuhudumia watoto hawa, wengi wakiwa katika hali ya kuhuzunisha kutokana na athari za funza hao.
Tuje kusaidia wale watoto ambao wanafunzi.
Kwa hivyo ningeomba kila mtu, kama uko na macho mbili, kama uko na miguu, kama uko na mikono, ungana na sisi. Sio lazima utupatie pesa, lakini hata wewe kuja kuwa na hao watu kuwaongelesha ni muhimu sana kwa watoto.
Kama ni kinaya au la, ni kwamba taswira ya watoto hawa ilikuwa kinyume kabisa na walezi au mama zao ambao waliandamana nao kuja angalau kupata afueni ya kuondokana na athari hizi za funza. Ila kina mama hawa walikuwa salama salmin, kuathirika hawajaathirika.
Tungependelea kama shirika kueneza ujumbe wa ulemavu, kuhakikisha kwa wale watu wanao ulemavu wanaelewa vile tunaweza kuzuia ulemavu.
Licha ya kuwa mashirika mengi likiwemo la Ahadi Kenya limejizatiti kuhamasisha jamii na pia kutoa usaidizi wa madawa ya kuangamiza wadudu hawa, uwanja ni kwa wenyeji kuishi katika mazingira masafi, wawe maskini au matajiri. Ann Ngugi, KTN Leo, katika eneo la Kihumbuini.